Baada ya salamu, nataka unipe mtazamo wako. Unadhani tunatakiwa kufanya nini ili kizazi hiki kipya kiwe na hii culture hii ya kurudisha kwa jamii? Karibu.
Kwanza niseme asante, asante sana. Nipo nyumbani. Niko nyumbani hapa, lakini
Mdogo wako anajisnap sana.
nimemwambia asiache, lakini yani sio kwamba anafanya jambo baya, ila nilikuwa nataka nijue tu kwa nini anafanya hivi. Kwa hiyo nimeshafanya. Hata mimi ningejisnap kaka. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini tukienda katika kuhusiana na swala la kuwa na utaratibu wa kutoa, tunafahamu hiyo changamoto ipo, na mara nyingi watu wengi wanashindwa kutoa kwa kuhesabu ambavyo hawana.
No, sana. Yeah.
Yani watu wengi wanahesabu vile ambavyo wanapungukiwa kuliko vile ambavyo tumejaliwa ili tuweze kutoa, na ndio maana imekuwa kwa kiasi kikubwa sana kuna ufinyu kidogo wa idadi ya watu ambao wanajitolea sana kwa jamii zao. Lakini tukiendelea kusubiri watu wengine wafanye, maana yake tutakosa hao watu wengine tunaowafikiria. Kwa sisi ambao tuko na Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi na uwezo, tunapaswa kuanza sisi ili kuimpress wengine kuwa na huo utaratibu wa kutoa, kwa sababu hata kuna tabia sisi leo tuko nazo, sio kwamba tumejitengenezea wenyewe, ni tabia ambazo tumedhirisi kutokana na jamii ambazo tumekuwa. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kurithisha watu wengine huu utaratibu wa kuwa wanaweza kujitolea kwa ajili ya wengine. Yeah.
Majibu yamenyoka kabisa.
Maneno yamenyoka vizuri. Sasa kwa miaka 7 sisi kama East Africa TV, EastAfricaRadio tumekuwa tuna kampeni hii hapa ya Namthamini Nasimama Naye kwa ajili ya mtoto wa kike. Tumekuwa tukifanya hichi ambacho umetoka kukifanya wewe katika jimbo lako Kibaha. Tukiwapa watoto wa kike taulo za kike, lakini pia namna ya kuwa na hedhi salama. Tumekuwa tukigawa hizi pedi kwenye maeneo tofauti ya Tanzania na tumekutana na story na visa vingi sana. Kwa hiyo naomba utugaie kisa chako ama story yako ambayo ni interesting ulipofika kule na labda ulikuwa hujui ukasema kumbe hali ndiko hivyo, iko hivi.
Ni kweli. Oh, kwanza ni wapongeze pia na nyinyi kwa kufanya hiki mnachokifanya. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Na awali wakati nafikiria kuenda kukabidhi taulo za kike kwa wanafunzi, nilikuwa ninafikiri kuwa hitaji ni taulo za kike, kwa sababu nafahamu ukubwa wa tatizo lenyewe. Wanafunzi wanapoteza siku nyingi sana za darasani, hasa wa kike, kwa changamoto ya taulo za kike wanapokuwa katika zile siku zao. Ukiangalia kwa mujibu wa ripoti ya UNESCO, kwa wastani zaidi ya 10%. Kwa hiyo kwa mfano ni katika wanafunzi 1000, wanafunzi zaidi ya 100 wanakosa kuhudhuria masomo kwa sababu ya changamoto ya taulo za kike. Hii inapelekea wapoteze zaidi ya 20% ya siku za darasani. Kwa hiyo unaweza kuona shida ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo na mimi niliona hivyo kwamba okay, kumbe tatizo tunapaswa kwenda kupeleka taulo za kike, baada ya hapo tutakuwa tumeondoa hilo tatizo. Lakini nilivyofika field sasa ni kitu tofauti. Kumbe tu sio taulo za kike zinahitajika, lakini pia wanahitaji elimu ya namna gani wanaweza wakazitumia, kwa sababu tumeenda shule ya msingi Kibaha, tena Kibaha mjini, na Kibaha kwa iko pwani, pwani ambayo kwa hii Dar es Salaam kwa njia yoyote ya barabara ukitaka kuingia Dar es Salaam lazima upitie pwani. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo iko karibu zaidi na Dar es Salaam. Lakini mwanafunzi katika shule ya msingi Kibaha, tena ni wa darasa la 7, hajui ni vipi anaweza kutumia taulo ya kike. Lakini pia hajui ni kwa namna gani anaweza kuihifadhi isilete uchafuzi wa mazingira baada ya kuitumia. Kwa hiyo unaweza ukaona shida ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa nafikiria tu ni kutoa taulo za kike, lakini kumbe kunahitajika elimu kubwa sana juu ya masuala ya hedhi salama. Yaani ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hata hizo njia nyingine ambazo labda walikuwa wanazitumia awali tofauti na pads, pia sio watoto wote wanauelewa mkubwa kuhusiana na namna gani wanaweza kuzitumia hizo njia na kwa namna gani wanaweza wakabaki salama. Kwa hiyo nafikiri kwa uzoefu ambao nimeupata kwa hii tukio la kwanza ni kwamba sio tu watoto wanahitaji taulo za kike, lakini tunahitaji sana kuwekeza nguvu katika kuwapatia pia elimu kuhusiana na hedhi iliyo salama.
Wow. Leo ni tarehe 21 Juni. Kitaalam leo ni siku ya muziki duniani.
Ya, ni kweli.
Na nafahamu una wilaya ambayo unaizungumza hapa hapo Kibaha, mkuu wa wilaya mwenyewe ni mwanamuziki na wewe ndio mwanamuziki uko hapo hapo, na tunaona jinsi ambavyo Bongo Flava imeajiri vijana wengi ikiwemo wewe mwenyewe.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Nataka uniambie unazungumzia vipi ukombozi wa muziki kwenye maisha yako, na unahisi kuna haja siku moja na sisi tuwe na siku ya Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania?
Nijibu hilo la pili kwanza.
Sio jambo baya kuwa na huo utaratibu wa kuweka labda siku ya Bongo Flava kwa sababu wakati mwingine inaweza ikaongezea thamani Bongo Flava yenyewe. Kwa mfano, ukiangalia zamani sanaa, utamaduni na michezo havikuwa vitu rasmi kwa mujibu wa serikali, lakini baadaye nafikiri mwaka 2016 ndo serikali irasimisha rasmi na tukaweza kuwa na wizara ambayo inavisimamia hivyo vitu vikiwa vinajitegemea. Kwa hata kukiwa na maadhi, na unaona baada tuseme ya kurasimishwa mabadiliko makubwa sana yametokea katika sekta ya sanaa, utamaduni na michezo. Kwa hata tukiweka rasmi kuwa siku ya Bongo Flava, pengine kuna vitu vingi vya maana vitazaliwa kuanzia hapo kuelekea huko ambapo tunapafikiria. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na wenye mamlaka kama wataona pia na wao inafaa, kwa sababu sisi tunaweza tukaona inafaa kwa upande mmoja, pengine kwao wasione hiyo tija. Kwa hiyo kama wataona hiyo tija na kwa upande wao wanaweza kuidhinisha na tukawa na sikukuu yetu ya Bongo Flava ambayo pengine itaweza kuambatana na tamasha, watu kufanya merchandise, kuuza bidhaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kuna fursa nyingi zinaweza zikazaliwa pia kupitia kitu cha namna hiyo. Lakini pia nikisema ukombozi, nakumbuka miaka kadhaa nyuma nilikuja kwenye dakika 10 za maangamizi na kuna mstari nilisema bila maarifa ningekuwa nani, sijajua kabisa. Yani ni kwa sababu gani? Yani mimi mazingira ambayo ninatokea is fine, labda Mwenyezi Mungu amejalia nimepata elimu kidogo na nini, lakini niliona kuna ugumu mkubwa sana wa mimi kutoboa kwenye elimu yangu kuliko ilivyo kawaida. Kwa hiyo mziki umekuja kuniokoa mimi, kunirahisishia mazingira. Wakati ambao watu walikuwa wanasema masuala kuiokoa hip hop, binafsi mimi hip hop imeniokoa. Yani mimi binafsi yani nimeokolewa na mziki. Labda pengine usingekuwa mziki ingekuwa na mazingira magumu zaidi ya ilivyo sasa. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kupitia mziki nimekuwa hivi nilivyo, ninaweza kuendesha mambo yangu na mambo ya watu wengine. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Hapo umeongea kuhusiana na dakika 10 za maangamizi na mstari ambao uliuchana. Huenda mimi sikuwepo wakati huo unakuja, lakini nimefuatilia na nimeona. Na nataka unigaie story. Siku napigiwa simu dakika 10 za maangamizi, lakini ulipokuja muonekano wa studio na leo hivi umekuja. Hebu nigaie picha kidogo.
Kiukweli mambo yamebadilika sana. Mambo yamebadilika sana na mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana, kuanzia zinavyofanyika dakika 10 zenyewe, lakini pia watu zinaowazalisha, lakini pia hata mazingira ya ofisi. Na wakati ule DJs walikuwa wanakaa upande ule kule, sasa hivi wanakaa huko waandamizi. Nilikuwa nawaambia Dula, unajua mimi hapa ni mwandamizi kaka, kwa sababu mimi niko hapa tangu Dea na Sama wanakaa eneo lile kule, mpaka sasa hivi wamehamishiwa upande. Lakini mambo kulikuwa na picha nyingi ndani humu kuliko idadi ya watangazaji, lakini sasa hivi picha zimepungua na kitu kizuri kiukweli, ofisi imekuwa bora sana. Yani hongera kwa management kwa hiki ambacho wamekifanya. Lakini pia moment ambayo naikumbuka, ujue siku ambayo mimi nimekuja hapa kwa dakika 10 za maangamizi, nilikuja nikiwa nimenyeshewa kiukweli. Yani nimenyeshewa sana kwa sababu nilipigiwa simu kama saa 4 hivi. Unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye nishaambiwa Jumatatu hii unaibuka, afu inafika inapita, Jumatatu hii unaibuka zile. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri sana yani jambo litokee. Kwa hiyo siku ilifika nikaambiwa Jumatatu hii jiandae uweze kufika. Na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo zile nyingine nilikuwa sijapata nafasi ya kuja kwa sababu ya sababu zilizokuwa zinatokea upande wa ofisi, labda kuna hiki kuna kile. Kwa hiyo sikutaka mimi kuwa sababu ya kukosekana. Yaani si kwamba mimi niliambiwa bwana leo ndo lazima uibuke. Sikutaka sababu yote. Kwa mvua ilikuwa inanyesha bwana, nikatoka na begi la nguo, kwa sababu nilikuwa nikija town siji kwa mchongo mmoja. Kwa nikija nakuja na mambo mengi, kabeba nguo kibao, zile nilizovaa zimenyeshewa na za kwenye begi zimeloa. Kwa nilifika getini. Na nilipofika getini bwana, mbona umeloa unaenda wapi? Unajua zile kama mimi naenda kwenye PB dakika 10 za maangamizi hapo hamna, kwa sababu pia nilikuwa nishatokea tokea mara kadhaa. Kwa fresh wakaja wakanipokea. Nilipofika, imagine nimefika pale nikaomba oya washroom wapi, nikabadilishe mavazi. Kwa zile nguo za chini sana ndo zilikuwa hazijaloa, ndo nikabadilisha zile nikatinga. Kikweli mambo yamebadilika sana. Mambo yamebadilika sana na mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana, kuanzia zinavyofanyika dakika 10 zenyewe, lakini pia watu zinaowazalisha, lakini pia hata mazingira ya ofisi. Na wakati ule DJs walikuwa wanakaa upande ule kule, sasa hivi wanakaa huko waandamizi. Nilikuwa nawaambia Dula, unajua mimi hapa ni mwandamizi kaka, kwa sababu mimi niko hapa tangu Dea na Sama wanakaa eneo lile kule, mpaka sasa hivi wamehamishiwa upande. Lakini mambo kulikuwa na picha nyingi ndani humu kuliko idadi ya watangazaji, lakini sasa hivi picha zimepungua na kitu kizuri kiukweli, ofisi imekuwa bora sana. Yani hongera kwa management kwa hiki ambacho wamekifanya. Lakini pia moment ambayo naikumbuka, ujue siku ambayo mimi nimekuja hapa kwa dakika 10 za maangamizi, nilikuja nikiwa nimenyeshewa kiukweli. Yani nimenyeshewa sana kwa sababu nilipigiwa simu kama saa 4 hivi.
Unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye nishaambiwa zile, Jumatatu hii unaibuka, afu inafika inapita, Jumatatu hii unaibuka zile. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri sana yani jambo litokee. Kwa hiyo siku ilifika nikaambiwa Jumatatu hii jiandae uweze kufika. Na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo zile nyingine nilikuwa sijapata nafasi ya kuja kwa sababu ya sababu zilizokuwa zinatokea upande wa ofisi, labda kuna hiki kuna kile. Kwa hiyo sikutaka mimi kuwa sababu ya kukosekana. Yaani si kwamba mimi niliambiwa bwana leo ndo lazima uibuke. Sikutaka sababu yote. Kwa mvua ilikuwa inanyesha bwana, nikatoka na begi la nguo, kwa sababu nilikuwa nikija town siji kwa mchongo mmoja. Kwa nikija nakuja na mambo mengi, kabeba nguo kibao, zile zilizovaa zimenyeshewa na za kwenye begi zimeloa. Kwa nilifika getini. Na nilipofika getini bwana, mbona umeloa unaenda wapi? Unajua zile kama mimi naenda kwenye PB dakika 10 za maangamizi hapo hamna, kwa sababu pia nilikuwa nishatokea tokea mara kadhaa. Kwa fresh wakaja wakanipokea. Nilipofika, imagine nimefika pale nikaomba oya washroom wapi, nikabadilishe mavazi. Kwa zile nguo za chini sana ndo zilikuwa hazijaloa, ndo nikabadilisha zile nikatinga. Kilichobaki ni historia. Kwa hiyo ni hivyo
Nice. Story nzuri sana. Namna ambavyo umekabiliana na hiyo hali, pana ugumu kidogo.
sana.
Umeloa na za kwenye begi pia zimeloa. Mi nikiitazama inaniambia kwamba wewe sio mtu wa kukata tamaa, ni mpambanaji.
Kabisa kukata tamaa ni dhambi kabisa.
Na nikiangalia historia yako naona ni mtu ambaye ama ni mtoto ambaye umelelewa sana na baba.
Ni kweli.
Inaonyesha hivyo, na umeishi pia mazingira ya uhuni uhuni, yani mazingira fulani ya kihuni, uselasela umekuwa nao.
Ni kweli kabisa. Usela usela kidogo.
Lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba haujajiingiza kwenye huo uhuni. Mimi nina uhakika huo, labda kama sielewi ama sikujui vizuri. Nataka ushare na sisi story yako kidogo, ambapo inaweza katusaidia ama yule ambaye anakusikiliza sasa hivi akapata kujifunza uliweza vipi, imetokana na nini, kwa sababu maisha ambayo umeyapitia au wana ambao umekuwa nao, huo uhuni ambao tunazungumza, masela, ni level gani ya maisha ya mtaa kwanza ulipitia, na malezi ndo sababu ama kuna kitu kingine ambapo hatukijui kukuhusu wewe?
Maisha ambayo nimepitia mimi ni yale ambayo watoto wengi wa daraja la chini wanapitia. Watu wanajua mimi nilimpoteza mama nikiwa mdogo sana, kwa darasa la 3 nafikiri. Na mimi niliwahi sana kuanza shule, unajua.
Pole sana.
Nimeanza shule nikiwa mdogo sana. Na nitakwambia kitu. Moja kilichofanya niwahi kuanza shule pia, yani home watu ambao tuseme tunacheza pamoja, wote walianza shule. Kwa mimi sikuwa na mtu wa kucheza naye mtaani. Kwa hiyo kaonekana huyu anatusumbua hapa, naye apelekwe shule. Yani mimi nilianza shule kwa staili hiyo, unajua. Nilianza kwa staili hiyo. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona kila kitu kilikuwa kinaenda chap chap. Basi kweli baadaye na nini sasa kilichotokea ni maisha yamenishape, kwa sababu mimi hivi tunavyozungumza sasa hivi nimeondoka kwenye ile mikono ya kuishi na baba kwa miaka zaidi ya 11. Yaani naishi mimi mwenyewe ndo naamua nikiamka wapi nitaenda darasani kuhudhuria vipindi au nitabana chimbo. Yaani nimekuwa mtu wa kujiongoza sana. Lakini katika hivyo vyote vilivyotokea, ambacho mbali na kudra za Mwenyezi Mungu tuseme na malezi, mimi katika maisha yangu sijawahi kuamini kuwa mtindo wa maisha niliyouchagua mimi ndio mtindo bora kuliko mitindo ya watu wengine. Kwa pia sijawahi kuamini mitindo walioichagua wengine ndio mitindo bora ya maisha kuliko mtindo wangu. Isipokuwa mimi nimechagua mtindo utakaonifaa na wao wamechagua mitindo itakayowafaa. Kwa hiyo kama wao wamechagua kwa mfano kutumia hivyo vitu ambavyo mimi situmii, sioni kuwa wanakosea. Yaani sijai kuiwaona hivi.
Wao endelee na utaratibu wao.
Naonaga kwamba ni utaratibu wenu. Kama ambavyo nyinyi hamjashawishika kuja upande niliopo mimi, na mimi sio lazima nishawishike kwenda upande ambao nyinyi mpo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa nikiitazama hivyo. That's why imekuwa hata ninaweza nika hang out na washikaji ambao let's say wao kuna vitu wanatumia, kuna mazingira wako nayo, lakini mimi nikabaki hivi hivi nilivyo. Kwa hiyo sijawahi kujiona ninapatia sana, wala sijawahi kuwaona kuwa wao wanakosea sana.
Noma sana.
Yeah.
Bana, maarifa huyo bana, ndo maana ya kuitwa maarifa, maarifa mengi. Bana, tunayapata humu ndani muda huu, si ndio bana? Tupo live, tupo na Maarifa, tumezungumza naye mawili matatu kuhusu yale ambayo anaendelea nayo. Yuko na shirika lake ambalo anafanya usaidizi kwa jamii yake. Alikuwa shirika lake lakini ni letu, amenirekebisha, anasema ni shirika letu. Na alikuwa Kibaha akitoa msaada wa taulo za kike kwa mabinti ambao wako mashuleni.
Yeah.
Ametueleza namna ambavyo shughuli ilifanyika, lakini pia kama kuna mengine mengi ambayo yanaendelea hapo atakuja kuyasema muda si mrefu kutoka sasa. Tutapita na ujumbe wako, najua umetuandikia SMS kupitia 0683 80 29 66. Lesa Sidi atapita nazo mbili tatu, lakini kwanza Msafi alikuwa na machache ya kusema.
Intro nimelipenda sana. Huyu hapa.
Anapiga sana vitu vyeupe kama anatembea na jina hivi.
Sasa mbona kama ameniandama sana? Bado kama umefika mimi bwana kujisnap nini nini. Haya bwana, hapa tumeongea vitu vingi sana by the way vya kuelimisha watu pia.
Yes.
Mimi nataka tuje kidogo kwenye muziki hapa kidogo. Kwa sababu leo pia ni siku ya muziki duniani, si ndio?
Sawa. Yeah.
Ni cha kwanza nilikuwa nataka nifahamu. Hivi wewe kwa upande wako wewe ni msanii wa Manzese Music ile kama lebo au wewe ni upo managed tu na Brother Madee?
Mimi niko Manzese Music. Yaani ukiwa unasimamiwa na Madee, maana yake automatically unasimamiwa na Manzese Music kwa sababu ndo utaratibu jinsi ulivyo.
Kwa maana ya kwamba wewe umesign mkataba pale MMD.
Yes, niko chini ya usimamizi wa Manzese Music.
Jana tulikuwa na Chidi bwana akasema wasanii wote ambao wapo kwenye lebo zao mioyo yao inavuja damu kwa sababu huenda treatment wanazozipata haziendani na kile ambacho wao walikuwa wanawaza. Kwa mfano akaongelea kwa upande wake kama yeye kwamba promotion alikuwa apewi kabisa. Sijui unaelewa.
Ndio.
Kwa upande wako wewe iko vipi pale kwenye lebo yako?
All is good, na ndio maana unaona mpaka sasa tupo, na nilianza nikiwa msanii tu ambaye labda nategemea kwamba nitatoa wimbo na itaishia hapo, lakini nimefika kuwa msanii ambaye ninafanya shows za kila rangi. Kwa unaweza ukaona ukuaji ni mkubwa kiasi gani, lakini huyu msanii sasa hivi yuko na shirika ambalo linasaidia jamii. Ingekuwa hakuna mafanikio kwenye kazi yangu, ni ngumu sana mimi kuweza kufanya hivyo vitu vyote ambavyo tunaviona sasa hivi. Na kipekee mimi niseme shukrani kwa Madee kwa kuendelea kuamini katika mimi, hata wakati ambao imagine ni shirika ambalo Maarifa ndo ana mwanzilishi na ndo mkurugenzi, lakini wakati wa shughuli yetu ya kwenda kukabidhi taulo za kike shule ya msingi Kibaha, niliambatana naye yeye. Kwa hiyo unaweza ukaona amekuwa akinisupport sio tu katika kile kinachohusu muziki moja kwa moja, lakini hata katika mambo ambayo mengine yasiyohusisha muziki, labda anahusisha katika kusaidia jamii.
Kwa hiyo matamanio yako unataka kuja labda siku moja na wewe bwana uende kama mwanasiasa fulani hivi, jimbo fulani ulichukue, yani kwa sababu nimekushuhudia umekuwa ni miongoni mwa watu ambao yani ukiiona fursa mbele yako kiongozi fulani yuko hapa, bwana mkubwa hapo mtoi, lazima akazungumze lolote, yani hawezi kuwa hivi hivi, sijui elewa.
Lazima unijue.
Jana hajahusika kwenye game pale Chamazi, lakini kwenye medali pale yuko na Mheshimiwa Kikwete. Sijui unaelewa matamanio yako hivyo kwamba unatamani kuja siku moja labda kujihusisha kwenye siasa.
Walikuwa unamchora tu je.
Hasa mmeelewa kwa nini nilikuwa namwashia tochi sana anapojisnap. Au
Kaletu la kwako na it's all about giving. Utoe kama ni somo hivi kwa kijana ambaye mentality yake anaamini kwamba labda uwe na vitu vyote kwenye maisha ujipate nafasi fulani ndio unaweza ukawa basi jamani mimi kwa vile nimejipata basi I'm giving back to society. Hiyo ikoje?
tunapaswa kuelewa jambo moja, kutoa hakuhusiani sana na unachopata, kunahusiana sana na utayari wa wewe kutoa. Samahani, lakini naweza kutolea mfano, labda Dula anaweza akawa anatengeneza milioni 100 kwa mwaka, labda Rich anatengeneza milioni 10, lakini unaenda kwa Dula anambia akupe laki na hakupi. Rich unaambia akupe milioni na anakupa. Maana yake ni nini? Sio idadi ya kile ambacho yeye yuko nacho mkononi, lakini utayari wake yeye katika kutoa. Kwa hiyo hata mimi sikuwa ninasubiri sana kupata kila kitu, kwa sababu kwanza ninaamini hautofika huo muda ambao Mwenyezi Mungu atanijalia mimi kuwa na kila kitu, haitofikia huo wakati. Kwa hiyo nikaona kuanzia hiki nilicho nacho, pengine naweza nikahamasisha na wale ambao tunahisi wanavyo vikubwa na wenyewe wakahamasika kutoa. Kwa hiyo tusisubiri kupata kila kitu, ni ngumu sana, yani ni ngumu sana. Nilikuwa juzi naongea na rafiki zangu nikawa nawaambiaje, ujue ukitaka kufikiria labda uwe na kila kitu au Mwenyezi Mungu akupe upendeleo wa kila kitu ndio wape wengine, ni ngumu. Kwa sababu kwa mfano kuna zile familia Richi, Lesa, Maarifa, Dula, wote si ni watoto wa baba na mama mmoja, lakini nje mnasikia mama yenu anaitwa Mama Dula. Yani Mama Dula ndo imeitika, yani unajua yani Mama Dula ndo imeenda.
Watoto wa kwanza au wa mwisho mara nyingi.
Kwa hiyo unaweza ukaona maana yake ni kwamba hakuna namna ambavyo wote tukawa tumewiana katika matarajio yetu. Jambo ni kwamba kwa kile ambacho unajaliwa hata kama ni kidogo, na ndio maana hata kwenye Biblia kuna ile fungu la 10. Fungu la 10 haliko kwamba labda upate milioni 100. Yaani hata ukipata shilingi 1000 ina fungu la 10 lake. Yaani kuna kiasi ambacho unaweza kutoa kama fungu la 10. Ukiwa unaingiza laki pia ni hivyo hivyo, kuna fungu la 10 lake. Kwa hiyo chochote ambacho umejaliwa tujitahidi kutoa, kwa sababu jamii zenye uhitaji ni nyingi sana, watu wengi sana, tunatakiwa tuwatendee kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Yes, tukiwa tunamaliza na Maarifa, ukiona pita pale kwenye Instagram yake pana nukuu anaziweka.
Yeah.
Quotes kadhaa pale.
Ama niseme hivi.
Ile imeleta utofauti wote, imesaidia chochote, kuna impact yote unaona, ama unaamua tu kushare madini kwa sababu una vitu vingi unavielewa, una uelewa mwingi, umeamua tu kufanya kitu kama hiko mpaka sasa tunavyozungumza?
Imeleta mpaka sasa, imeleta sana sana sana, yani sana, kwa sababu imeniongezea imani. Unajua, kuaminika ndo kitu ambacho nilikuwa nakitafuta muda mrefu sana, na pengine watu wameshamwamini Maarifa katika mziki wake, lakini tuko wengi ambao tunafanya mziki mzuri. Mimi imani yangu na nilikuwa naipigania zaidi ni watu kuamini kwenye personality. Yani sawa, sisi ni wasanii, lakini yeye mwenyewe anaweza kuwa ni mtu sahihi au sio mtu sahihi kwenye kufanya naye hiki ama kile. Kwa hiyo nashukuru kupitia hizi imeniongezea sana imani eneo hilo. Lakini wakati tumesema zetu kufanya vizuri kwenye masomo yao.